Nikashangaa, nikamuuliza Basatu? Boss akaniambia ndiyo, Basatu. Nilimpenda sana, ndio mwanaume ambaye nilimpenda mno, lakini akaja kunidisappoint kwa namna ambayo sikuwahi kuifikiria. Mimi nikawa nipo kimya, moyoni nikajiambia, unaona haya mambo bwana, mwanasheria na bibi mawazo yao yalielekea kwenye mimi kutakwa, kumbe wala sio, kulishawahi tu kuwa na Basatu mwingine, Basatu halisi ambaye aliusumbua moyo wa bosi, na inavyoonekana anausumbua mpaka leo hii. Nikajiambia sasa, kama ningemtongoza kama kina bibi walivyonishauri, si angekuwa mambo ya aibu. Boss akawa anafutafuta machozi yake machoni, kisha akaniambia, Basatu, hilo ndilo tatizo nililokuwa nalo. Najua nimekuwa mtu wa ajabu sana kwako na kwa wafanyakazi wengine wote pale ofisini. Nimekuwa ni mtu ambaye sieleweki. Kichwa changu hakijawahi kutulia tangu Basatu aondoke kwa kunikataa. Lakini kwa kuwa nimesha kueleza, basi naamini kuanzia sasa maisha yangu na wewe yatabadilika. Nitajitahidi ni behave kama bosi anayejielewa, bosi anayesimamia kwa utaratibu unaostahili kwa mujibu wa sheria za kazi na utu. Nikamwambia sawa, usijali. Nadhani kama una nia hiyo ya dhati, basi hakuna kitakachoharibika. Bosi akasema, namuomba Mungu iwe hivyo. Kisha bosi akaniambia, nikushukuru sana kwa ujasiri wako wa kutaka kuonana na mimi kwa faragha na kutaka kujua ni nini hasa kinanisumbua. Sio kila mtu angeweza kufanya hivi. Nimefarijika sana kuona angalau kwenye matatizo yangu yanayonisumbua kuna mtu mmoja anajali. Nikatabasamu, nikamwambia wala usijali boss. Bosi akaniambia nashukuru. Akawa anaongea huku ananiangalia machoni kwa uhuru kabisa, huku akitabasamu. Basi tukaongea ongea, tukaagana, nikaondoka zangu na kurudi nyumbani. Nilipofika tu nyumbani, bibi akaniuliza kwa shauku, ehe, imekuwaje huko? Nikatabasamu, nikamwambia bibi, ndio maana mimi nafsi yangu ilikuwa nzito sana kumtongoza bosi. Bibi akaniuliza, kwani vipi? Imekuwaje? Nini kimetokea? Nikamwambia bibi, jinsi mlivyokuwa mnadhani, wala mambo hayapo hivyo kabisa. Bosi wangu wala hanitaki. Bibi akaniuliza, hakutaki? Kwani imekuwaje? Nikamwambia nilipoenda nilimkuta amepaki gari yake nje ya nyumba yake, nje kabisa ya fensi. Alikuwa ndani ya gari. Nikaingia, akanieleza mambo mengi sana kuhusu yeye, lakini akanieleza ukweli na uhalisia wa kinachomsumbua. Bibi yangu akanikatisha, akaniuliza, ulimuuliza wewe au ni yeye tu aliamua kukueleza? Nikamwambia bibi, nilimuuliza ana shida gani, ndio akaanza kunielezea shida zake. Bibi akaniuliza, akakwambia ana shida gani? Nikamwambia bibi kila kitu alichonieleza bosi wangu. Bibi yangu akawa yupo kimya. Nikamwambia unaona sasa, kama ningemtongoza si ningefedheheka, kwa sababu inavyoonekana mpaka leo hii bado anampenda huyo Basatu. Bibi yangu akaniambia umekosea sana. Kwa mshangao nikamuuliza, nimekosea? Nimekosea nini? Bibi akaniambia Ulitakiwa ufanye kama nilivyokushauri. Nikamuuliza nimtongoze? Bibi akaniambia ndio. Nikamwambia sasa namtongozaje? Mtu kashaanza kunieleza kuhusu kilichopelekea yeye kuwa vile. Bibi akaniambia ulitoka hapa tulikubaliana ukamtongoze. Kwa hivyo vyovyote vile ambavyo imekuwa ulitakiwa kuufanyia kazi ushauri, ungemtongoza. Nikamwambia sasa bibi, hapo si ningekuwa nafanya mambo ya hovyo? Bibi yangu akatabasamu akaniambia, Basatu, wajui wanawake wanaoshindanisha hisia na kiburi wewe. Ana uwezo wa kujizungusha zungusha ukasema huyu hana mpango kabisa na mimi, kumbe akiwa ndani peke yake anakulilia. Wana tabia za ujinga, unaweza kusema na vichaa kweli. Nikamwambia bibi, swala la bosi wangu ni tofauti. Shida ni mwanaume aliyeitwa Basatu kama mimi, ambaye yeye alikuwa anampenda tangu chuoni. Kwa mazungumzo tu ni wazi kabisa bosi anampenda huyo Basatu mpaka leo hii. Bibi, na uzuri ni kwamba bosi ameahidi kwamba kwa kuwa ameshanieleza kinachomsumbua, basi kuanzia sasa atakuwa ni bosi anayeongoza kwa kufuata taratibu za kazi. Sasa sidhani kama kutakuwa na shida tena. Mimi nadhani kwa sasa akili yangu niiweke kwenye kazi zaidi. Yaliyopita yamepita. Bibi yangu akaniambia sawa, kama ndicho mlichokubaliana na bosi wako ni sawa, lakini. Nikamuuliza bibi, lakini nini? Bibi akaniambia basi tu endeleeni na makubaliano yenu. Basi tukala chakula na bibi pale, mimi nikaenda zangu kulala. Asubuhi palivyokucha nikawahi kazini, nikaweka ratiba zangu za kazi sawa, nikawa huru kabisa na mwenye imani kubwa ya kuwa sasa kazi itafanyika kama inavyostahili kufanyika. Basi ilipofika saa 3 nikapigiwa simu na boss. Akawa ananiuliza mbona sijamfuata nyumbani. Nikamwambia nilijua angekuja mwenyewe. Kisha nikamwambia basi sawa, nakuja kukufuata. Nikalazimika kutoka ofisini na kumfuata bosi wangu nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake, mlinzi akashangaa sana kuniona. Akaniambia, Basatu, umerudi? Ah, wewe kweli Basatu, kiboko ya huyu. Basi tukataniana na mlinzi pale tukacheka. Nikapewa funguo ya gari ya ofisi, nikawasha, nikamjulisha bosi wangu kuwa nimefika kwa njia ya simu. Bosi wangu akatoka akaingia kwenye gari akiwa na uchangamfu mkubwa sana, tofauti na siku yoyote ile tangu nimjue. Moyoni nikajiambia kweli maisha ya kikazi kuanzia sasa yatakuwa mazuri sana. Basi nikatoka na bosi wangu kutoka nyumbani kwake kuelekea kazini. Kwa mara ya kwanza tukiwa njiani, bosi akawasha redio na akaanza kuongea, kuchangia yanayozungumzwa kwenye redio. Nikaona mabadiliko makubwa sana ya kitabia kwa bosi wangu, jambo ambalo lilinipa faraja kubwa sana. Basi tukaenda mpaka tukafika ofisini. Mimi nikawa ofisini kwangu na yeye ofisini kwake. Kila mtu akafanya kazi. Kazi zilizohitaji ushirikiano, bosi wangu aliutoa ushirikiano mkubwa sana. Tukafanya kazi mpaka ukafika muda wa lunch. Mwanasheria akanifuata, akaomba tuzungumze pembeni.
Basi tukasogea pembeni nje kabisa ya ofisi kwenda kuzungumza. Mwanasheria kwa shauku akaniuliza, vipi, imekuwaje? Uliufanyia kazi ushauri wangu nini? Mbona naona boss amebadilika sana, na cha kushangaza zaidi amenipigia simu akaniambia niandae mkataba wa miaka 5 kwa ajili yako na niangalie vipengele ambavyo vilikuwa vinafinya maslahi yako ya kazi niviondoe. Lakini mshahara pia ameuongeza kwa takriban 40%. Ndio ushakuwa shemeji au ni vipi? Nikamwambia hapana, ila nilienda kuzungumza naye nikamuuliza ana shida gani, ni kwa nini anakuwa vile alivyo. Akanieleza matatizo yake yaliyokuwa yanamfanya awe vile. Mwanasheria kwa shauku akaniuliza ni matatizo gani. Nikamwelezea mwanasheria mambo yote ambayo bosi alinielezea mpaka makubaliano tuliyofikia ya kuwa atakuwa kiongozi atakayeongoza kwa kufuata sheria na taratibu za kazi. Mwanasheria akashangaa sana. Nikamwambia kama ningefanyia kazi ushauri wako, kiukweli ningefedheheka, sijui hata bosi angenionaje. Mwanasheria akaniambia asingekuona vibaya kwa sababu kiuhalisia tabia zake zilikuwa ni viashiria tosha kuwa anakutaka, lakini kama amekueleza hivyo basi ni jambo zuri. Sasa tufanyeni kazi. Nikamwambia tufanye kazi. Basi mimi nikarudi ofisini kwangu na mwanasheria akaendelea na ratiba zake. Nikaenda nikala chakula, nikaendelea na kazi mpaka jioni ikafika. Ilipofika jioni nikatoka na bosi wangu nikamrudisha nyumbani kwake. Mimi nikaondoka na gari nikarudi nyumbani. Bibi yangu aliponiona na gari akaniambia, kweli umerudi kazini. Basi maisha ya kazi yakaendelea kwa utaratibu ule kwa muda wa kama wiki 2. Bosi wangu amekuwa ni bosi kweli kweli, anafanya vitu kitaaluma kwa namna inayostahili. Basi baada ya zile wiki 2, wikendi iliyofuata tukawa na ratiba ya kwenda kwenye mradi kule mkoani. Kama kawaida, kwenye gari tulikuwa wawili tu, mimi na bosi. Tukawa tupo njiani tunaelekea kule kwenye mradi. Mimi naendesha, bosi wangu amekaa siti ya mbele pembeni yangu. Redio inawaka kwa sauti ya chini sana. Nakumbuka ilikuwa tunasikiliza nyimbo ya rege kwa sauti ya mbali sana. Njiani bosi akasinzia, akalala. Nikamwangalia, akalala muda mrefu bila kuota ndoto wala kufanya chochote. Nikajiambia tatizo la kuota nalo litakuwa limeisha, kwa sababu kwa muda aliyolala ni muda mrefu sana. Basi mimi nikawa naendesha tu gari tunaelekea kwenye mradi. Bosi akiwa amelala. Alilala kwa umbali mrefu sana. Mara ghafla nikaanza kumuona anajigeuza geuza akiwa usingizini. Kisha akaanza kufanya akawa kama anagunaguna, akawa anahemea puani. Kisha akaanza kunungunika kimahaba, akawa ananungunika, akaanza kutaja jina la Basatu huku akiendelea na minunguniko na miguno ya kihisia kabisa ya kusikilizia ladha ya tendo la ndoa. Nikajiuliza, ina maana bosi amebadilika kwenye mambo mengine, lakini swala la kumuota huyo Basatu Bado linamsumbua. Basi bosi akahangaika na kuota mpaka akamaliza, akashtuka. Aliposhtuka akaniangalia, mimi nikajikausha kama hakuna kilichotokea vile. Bosi akaniuliza nimeota chochote wakati nimelala? Nikamwambia hapana, hakuna ulichoota. Akaniambia sawa. Basi tukaendelea na safari mpaka tukafika kwenye mradi, tukapokelewa. Bosi akafanya ukaguzi wa mradi mpaka akamaliza. Alipomaliza akaniambia tupumzike, tutatoka huku usiku kurudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Basi tukawa mapumziko, tumekaa tu. Tulikuwa tumekaa juu ya kimlima ambacho kina mwembe mkubwa wenye kivuli. Tulikuwa tumekaa mimi, bosi na yule mama meneja wa ule mradi. Bosi akawa ananiangalia tu huku anatabasamu. Kila nilipomuuliza vipi, bosi alikuwa akinijibu hakuna kitu. Basi tukaendelea kupumzika pale huku tukipiga-piga story mpaka kiza kikaingia. Bosi akaniambia naingia washroom, nikitoka jiandae tunaondoka. Bosi alipoingia washroom, yule mama meneja wa mradi akaniuliza vipi, mbona bosi amebadilika sana? Nikamwambia amebadilika sana, yani amekuwa mtu wa tofauti kabisa. Meneja akaniambia lakini bosi anakupenda sana. Yani nilikuwa namuangalia hapa jinsi alivyokaa, anavyokuangalia na kutabasamu, ni wazi anafurahi sana uwepo wako karibu yake. Mimi nikatabasamu tu bila kumjibu chochote yule mama. Bosi akatoka washroom, tukaingia kwenye gari, tukaaga, tukaanza safari ya kurudi nyumbani. Safarini boss akawa yupo kimya tu kama mtu aliyechoka au mwenye mawazo hivi. Nikaendesha gari umbali kama wa dakika 40 hivi. Boss akaniambia paki gari pembeni. Basi nikapaki gari pembeni. Ilikuwa ni njiani porini, eneo ambalo hakuna nyumba yoyote ile. Akaniambia unajua, nimejitahidi sana kubadilika na kuwa mtu mwingine kabisa, tofauti na nilivyokuwa. Nashukuru Mungu nimeweza. Nikamwambia umeweza sana. Akaniambia lakini nafanya hivi kwa kujilazimisha, yaani bado naona kuna kitu hakipo sawa. Nikamuuliza bosi wangu kitu gani? Akaniambia bado najiona sijakamilika. Nikamuuliza kivipi? Bosi wangu akawa yupo kimya tu, ananiangalia machoni. Nikamuuliza tena kivipi? Bosi wangu akaniambia Basatu, wewe ni mtoto wa kiume. Nikamwambia ndiyo, mimi ni mtoto wa kiume. Vipi kwani? Boss akaniambia nisikufiche, nimepambana sana, nimeshindwa. Ukweli ni kwamba hapakuwahi kuwa na Basatu wala nini. Kile nilichokueleza chote ni uongo. Ukweli ni huu, Basatu, tangu nilipokuona siku ya kwanza umekuja kwenye usaili ofisini, moyo wangu ulihisi utofauti wa kihisia baada tu ya kukuona, jambo ambalo sijawahi kulihisi kwa mwanaume yoyote yule tangu nizaliwe. Lakini sikutaka kukubali, nikawa sitaki kukubali ukweli ule. Moyoni mwangu nikawa nazibishia hisia zangu, na matokeo yake nikawa nalazimika kuwa mkali, nalazimika kufanya vitu vya hovyo ili tu Kujizuia nisikupende. Nikawa najilaumu kwa nini nilikuajiri. Nilishindana sana na hisia zangu. Mwisho nikaamua kuwa nitaishi na wewe kama mfanyakazi bila shida yoyote ile. Lakini nisikufiche, nimeshindwa Basatu. Nimeshindwa. Miaka yangu yote tangu niwe msichana kamili sijawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume yoyote. Muda wote nilikuwa nikishindana na hisia zangu na kuweka mbali kabisa masuala ya mapenzi na mahusiano. Lakini safari hii nimeshindwa Basatu, na kupenda. Bosi wangu baada ya kusema vile akanisogelea na kuanza kunikisi midomoni. Moyoni sikuamini kile kilichokuwa kinatokea. Nikajiambia bibi yangu na mwanasheria walikuwa wapo sahihi. Basi kuanzia pale rasmi penzi langu na bosi likazaliwa, na akachagua kuwa na uhusiano wa wazi na mimi. Akanitambulisha kwa watu wote, wafanyakazi ofisini, wafanyakazi wa nyumbani na kwa ndugu zake. Na mimi nikalazimika kumtambulisha kwa bibi yangu. Bibi yangu alifurahi sana, akatuandalia chakula cha jioni. Nikamwalika boss. Wakati tunakula chakula cha jioni, kila mtu akiwa na furaha, bibi yangu akaniambia mbele ya bosi, nilikwambia bosi wako alikuwa anakutaka. Siku zote hisia hazijawahi kushindwa zikishindanishwa na chochote kile. Sote tukacheka huku tukiwa na furaha. Na tangu pale safari yetu ya mahusiano mimi na bosi wangu ikaanza rasmi. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Boss. Nikushukuru sana wewe uliyeifuatilia simulizi hii tangu tulipoianza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wake. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine nzuri mno. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.